Back again mtazamaji wa JsTvShow. Kauli mbiu yetu tunakwambia kwamba tunakupa thamani unayostahili, lakini leo nimepata mgeni na mimi nikasema kwa sababu show yetu huwa haibagui wala haichagui, kwa nini simweke kwenye kiti chetu akakaa tukazungumza naye. Huyu jamaa bwana, ukimtizama vizuri, Jux huyu hapa anakuja. So nimemweta hapa ili tuzungumze naye, tupige naye story, na wewe pia utatoa comment yako hapo chini utuambie ni kwa asilimia ngapi Jux unamuona hapa. Nikukumbushe lakini kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram, ukiandika JsTvShow unatupata hivyo. Lakini show nzima inaluka Bongo Touch. My name is JS. Mzee wangu inakuwaje?
Kama kawaida, shwari kabisa.
Shwari. Kwa mara ya kwanza kabisa mimi nilipokuona, nilikuona TikTok.
Yeah.
Nikaona mbona Jux huyu ni ndugu yake, kuna nini kinaendelea? Jina lako kamili nani?
Naitwa Chris.
Chris.
Yeah.
Okay, TikTok niliona umeandika Chris Jux kitu kama hicho.
Yeah, yeah, yeah.
Okay. Mambo vipi lakini?
Kama kawa.
Hatusumbuliwi na warembo huko.
Ah, kawaida. Napambana hivyo hivyo.
Ni Jux alikutangulia au wewe ndio umemtangulia Jux? Nani kamuiga mwenzake?
Mimi nimemwiga Jux.
Wewe umemwiga Jux.
Yeah.
Amekuacha mbali sana.
Yeah, sana.
Ni role model wako au ulipoona tu unafanana naye ukabidi?
Yeah. Ni role model wangu pia. Hata hivyo nifanana naye inabidi nipite mule mule tu.
Okay. Kwa hiyo na wewe mikato fulani hivi lazima upoe.
Yeah.
Natamani kufahamu kidogo huu muonekano wako
Yeah.
kwenye maisha yako ya kawaida, labda unakupa changamoto zozote, kwa sababu mimi kiukweli nikikutizama Jux huyu hapa mlamba lips kabisa.
Yeah.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto zipo tu. Kuna nzuri, kuna nyingine ni mbaya.
Tuanze na mbaya, alafu tutaenda nzuri.
Yeah. Mbaya unakuta watu wengi sana, baadhi ya watu marafiki wa karibu, si unajua wakishakuona mtu fulani upo tofauti labda, aidha watu wanakuchukulia tofauti, basi wanaweka chuki.
Okay.
Yeah. Kwa baadhi ya wana marafiki zangu, baadhi wengine, yeah, kitu kama hicho.
Wanakukataa.
Yeah.
Na kwa uzuri sasa?
Kwa uzuri kunakuja deals nyingi.
Okay.
Yeah, na katika biashara zangu za kuuza nguo business, kwa unakuta watu wananifuatilia pia.
So unafanya biashara pia ya nguo kama Jux.
Yeah. Yeah.
Ushakutana na Jux?
Yeah, nakutana naye mara nyingi, ni mshikaji wangu sana.
Okay, ni mshikaji wako.
Yeah.
Yaani contact nini mnawasiliana?
Yeah, tunawasiliana kwenye simu, tunakutana, tunakula bata pamoja.
Fresh. Unajua kuna baadhi ya mastaa wakiona labda jamaa fulani amefanana na mimi na vitu kama hivyo, anamtenga kwa sababu anahisi atamharibia brand.
Yeah, fresh. Ni kutokana na huyo mtu pia anajifananisha na huyo star.
Okay.
Kuna wengine wanajifananisha afu kuta wanaongea vitu tofauti. Hawaheshimu hao watu ambao wanafananishwa nao, lakini mtu mimi naenda naye sawa, Juma.
Umepiga tena African boy.
Yeah.
Kuna tattoo hapo.
Yeah.
Hiyo tattoo inasema nini?
Amna, inaelezea tu maisha yangu binafsi.
Kama Jux fulani. Unaweza tukashangaa ukivua umechana pia kama Jux.
Yeah. Yeah, na tattoo pia kifuani.
Kama Jux imeandikwa andikwa hivi.
Yeah. Yeah.
Vanessa wa nini? Sema umefanana naye sana.
Yeah, shukuru sana.
Na labda kwa mara ya kwanza alipokuona stories zilikuwaje?
Stories zilikuwa za kawaida tu. Yeah, yeye alisikia afu akatamani kuniona, siku tukaonana.
Okay.
Yeah, tukapiga stories za kawaida, tukabadilishana contact, hivyo ikawa tunawasiliana.
Kwa hiyo alikuinspire before kuanza yani before ya kukutana naye kufanya biashara ya nguo, au ulianza kufanya biashara ya nguo before
Mimi nilianza kufanya biashara ya nguo muda mrefu. Yeye mwenyewe kanikuta ni kwenye biashara.
muda? Kwa hiyo ni mkongwe kidogo kwenye biashara ya nguo.
Yeah, yeye kwa shaanza muda, lakini kukutana mimi tayari pia nipo katika biashara.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Mafanikio yapo lakini.
Yeah, tunashukuru Mungu hivyo hivyo.
Haikukati watu yani kwa sababu labda unapoteza ule uhalisia wako wewe. Sometimes watu wanaweza kuwa wanakuita Jux badala ya jina lako.
Yeah, mi watu wengi sana wananiita Jux badala ya jina langu.
Okay.
Yeah.
Haujawahi kuharibu brand yake kwa namna yoyote ile?
Hapana, siwezi kumwangusha.
Okay.
Yeah.
Nimeona TikTok bana unaimba nyimbo zake sana.
Yeah, kweli namkubali sana.
Sana.
Yeah.
Nataka nikufahamu wewe kidogo kabla tujaendelea na story zetu. Haswa wewe ni mkazi wa wapi?
Naishi Kinondoni.
Ni mzaliwa wa Dar es Salaam.
Hapana, mzaliwa wa Tanga.
Okay. Kwa Dar es Salaam mwaka gani?
Nimekuja tu kupambana.
Umekuja tu.
Yeah, mpaka sasa hivi ni miaka kama 4 hivi.
So sasa hapo kwanza kabla ya hiyo miaka 4 kufika, ulikuwa wakati huko Tanga, ulikuwa tayari unajua unafanana na Jux.
Tayari, yeah. Yeah, nilikuwa tayari nishaanza jina hilo.
Okay.
Yeah.
So ulipambana sana kuja Dar es Salaam.
Sana.
Nani alikukutanisha naye?
Ni dada yake.
Dada yake Jux.
Yeah, Fatma.
Okay.
Yeah.
I see.
Ndio.
Jamani watazamaji wa JsTvShow, kabla hatujafika mbali sana, komenti zenu ziwe nyingi sana hapo, muonekano wake, wengi tunaweza tukasema ni pacha wa Jux, sijui wherever unaweza kumuita vyovyote ambavyo unahisi inafaa kumuita. Lakini komenti yako ni ya muhimu sana kwa sababu show zetu ambazo kama umezifuatilia hatupendi kabisa kufanya makosa. Sasa brother CRISS JUX, hauimbi,
Hapana, si.
kipaji hicho una.
Hapana.
Unahisi ni kwa nini kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wako blessed kama wewe hivi, muonekano wa Jux, yani kila kitu kama Jux, lakini unakuwa hauna hiyo kipaji ambacho yeye anacho. Mfano, nilifanya interview na jamaa ambaye alikuwa ana sauti ya Diamond Platnumz. Umenielewa? Nilifanya naye hapa kwenye kipindi chetu cha JsTvShow. Lakini kuimba na yeye hajui. Wewe sasa umepewa sura ya Jux. Unahisi kwa nini inakuwa hivyo?
Kila kitu kina mipango yake. Yeye Mwenyezi Mungu amjalia kuwa na kipaji cha kuimba, si wengine tumejaliwa kufanya biashara, kwa hivyo.
Okay.
Yeah.
So tukizungumza kwenye mafanikio, umeniambia kuhusiana na deals. Kuna watu wanakucheki kwa sababu una muonekano wa Jux kukupa hizo deals.
Yeah, wengi wao nahisi kitu kama hicho ya. Wengi wao watoto wa kike wananicheki, ukuta mtu anataka jinzi, anataka hivi. Lakini mimi najua kutokana na hivi hivi tu.
Hivyo tu muonekano.
Hamna vingine ya. Labda mtu akuone eti mradi umemletea ile nguo akuone. Je, ni kweli huyu jamaa kafanana na Jux?
Okay, yani ili mradi tu akuone.
Yeah. Kwa hiyo itabidi atumie fursa kuagiza kitu chochote kile.
Ili mradi umpelekee.
Kuona mimi ndo ninapopata riziki yangu pia hapo hapo muda mwingine.
Okay.
Yeah.
Warembo vipi lakini?
Ni wengi tu.
Haujawahi au yani kupata mrembo kwa sababu ya muonekano wako? Yani mtu anahisi, yani ile unajua ile ameona akajua ni Jux,
Kwamba anahisi kwamba ana date na Jux. Nishakutana na watu kama hao.
Okay. Alafu akawa comfortable kabisa.
Comfortable kabisa. Na ni wengi sana.
Nice. Okay.
Yeah.
Nice sana. Jux anakuinspire kwenye vitu gani?
Hapana, sijakaa naye karibu sana hivyo kunitumia katika kitu chochote.
Okay.
Yeah, ila ni mtu ambaye naongea naye tu vizuri, tukikutana, yaani hajawahi kunipita.
Okay.
Yeah.
Labda hajawahi ku play part yoyote kwenye maisha yako?
Hapana, hajawahi.
Sio mwongeaji sana wewe.
Hamna, sio mwongeaji sana, ila hajawahi kufanya chochote kile.
Okay. Vitu gani haswa vinakuvutia kwa Jux?
Ni uimbaji wake, usafi na upambanaji wake pia katika biashara zake.
Okay.
Yeah.
Haujuti kabisa kufanana.
Hapana, sijawahi kujutia kabisa.
Unahisi ungefanana na msanii gani ingekuwa inakukata sana?
Hamna, sijua.
Dudu Baya.
Hamna, Mwenyezi Mungu akikujalia alivyokuumba ni sawa tu. Ila nashukuru Mungu kaniumba kunifananisha na mtu ambaye pia iko
Yuko clean kidogo, smart.
clean kidogo, smart ya hivyo.
Lifestyle ya Jux inafanana kwa kiasi gani na lifestyle yako?
Kutokana na mwenzangu ana kipato kikubwa na maisha mazuri, kidogo tunatofautiana.
Umeniambia hapo aga mna ball pamoja pia.
Yeah, sometimes ananichekige, ananialika kwenye party baadhi ya hivyo, tuna ball pamoja.
Okay.
Yeah.
Tukizungumza sasa kwenye lifestyle ya Jux, labda kuna namna yoyote ambayo wewe pia unajaribu kutembelea, ingawa hatuna hizo pesa kama za Jux, ila kwenye hiyo line ambayo
Yeah, natembelea.
okay.
Yeah.
Mfano labda kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano, yeah, niko vile vile.
Eh? Kwa hiyo wewe saizi haujulikani upo.
Yeah. Yeah, mimi sijulikani kwa kweli.
Wewe kama kwa sababu tayari ni fans.
Yeah.
Ilipotokea Jux ameachana na Vanessa, Vanessa amepata mtu mwingine kama fan, kwa sababu ukiwa wewe unaonekana ni real die fan.
Yeah.
Ili kustress au ili kufanya na wewe uka post post huko Instagram, TikTok.
Hapana, nilijisikia vibaya kutokana na watu ambao kwa tushawazoea tayari. Yeah, ila mwisho wa siku unajua wale ni wapenzi, wanajua matatizo ya ndani. Kwa hiyo huwezi kuforce kusema sijui Jux awe na Vanessa tu wakati usikute Vanessa na matatizo au Juma na matatizo. Kwa hiyo tulichukulia tu kawaida.
Okay.
Yeah.
Napenda sana kupiga story kwa sababu kadri ninavyozidi kuangalia namuona Jux huyo. Akatai uchebe kidogo hapo.
Yeah.
Hata kidogo naye kichwa chake nywele zimeanzia mbali. Da. Sasa kwenye masuala ya wewe kujibrandi, labda una mipango gani ya kujibrandi zaidi hadi kukuza iko ambacho unakifanya kama biashara na nini za nguo na vitu kama hivyo, kuongeza sasa brand yako iwe na thamani?
Kwa sasa hivi. Yeah, ndo kama hivi sasa hivi nataka nianze kupost kazi zangu kwenye Instagram kwa sababu umeona hata Instagram yangu sijapost chochote.
Yeah, sure.
Yeah, huwa na post kwenye status kwa sababu na wateja wengi ambao nao kwenye simu.
Okay.
Kwa account yangu mimi kwa ina followers wachache sana.
Okay.
Kwa toka nimeanza kuingia kwenye TikTok, pia followers kwenye Instagram wameongezeka.
Wameongezeka.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Ili nianze kuposti kazi zangu na mimi nianze kufanya biashara yangu.
Okay. Muombe Jux tag moja tu.
Yeah, tukikutana siku nyingine lazima ndio nimepanga hicho kitu.
Upige picha, upige naye ka video fulani hivi.
Yeah.
Hawa wanaogopa brand itapotea.
Hamna. Vitakuja vitu wana noma mbona.
Okay.
Kitu kiimba nyimbo sasa hivi kwa sababu umeachana na mtu ndio unamwimbia mtu. Hapana. Hiyo ipo kazini.
Hiyo kazi.
Yeah.
Jamani watazamaji, mnaweza mkanipa pia hata na nyie maswali kwa sababu kiukweli mimi nimevutiwa na muonekano wa jamaa kwa sababu yuko cool, lakini pia ukimtizama unamuona Juma Jux huyu hapa, ila cha ajabu jamaa haimbi, anachofanya ni biashara. Nilikuuliza hilo swali kwamba labda alishawahi kuplay part yoyote kwenye biashara zako.
Hapana.
Hajawahi. Unahisi ni kwa nini?
Na mimi mwenyewe pia sijamuelezea hicho kitu kwa sababu yeye mwenyewe tatuje kukaa mimi naye tukaongea vitu hivyo kwamba labda nafanya biashara bro, naomba unisupport hivi na hivi, hapana kiukweli.
Okay.
Na mimi ningekuwepo nimekaa naye kwa kuongea naye angenisupport.
Okay.
Na hicho kitu kitakuja, nitakaa nitaongea naye, nikishaanza kupost kazi zangu Instagram basi hata support. Hana shida.
Shida.
Yeah.
Nikuulize swali ambalo natamani kumuuliza Jux.
Yes.
Una date na nani sasa hivi?
Na nini?
Jux.
Nani Jux? Ah, kwamba na date na nani? Hapana, siwezi jua.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi Jux?
Yeah. Kama mtu anakosa mahusiano.
Okay. Ni star au sio star?
Ah, so star.
Okay. Inakuuma sana Vanessa, yaani kwa sababu inaonekana wewe ulishindwa kumpa ujauzito Vanessa.
Hapana.
Inakuuma.
Hapana.
Umejibu kama Jux.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini mahusiano mengi ya mastaa hayadumu?
Ah, sijajua, sijafuatilia sana, ila ni kutokana tu, si unajua tena watu kujikuta nyote mko juu, hamwezi kukaa sehemu moja.
Okay.
Yeah. Lazima mmoja hapo ajishushe ndipo. Yeah.
Okay. So umesoma mpaka A level au umeishia O level?
Nimesha form 4.
Okay.
Yeah.
Baada ya form 4 ndo ukaamua ku move on. Na ulipofika huku tu ulianza hiyo biashara au
Kumove on. Yeah, nilipofika tu Dar es Salaam kaanza biashara yangu.
Okay.
Yeah.
Ni kwamba familia ipo kwenye cycle ya biashara au wewe binafsi ndo?
Amna, mzee wangu kwa biashara zaidi.
Okay.
Yeah.
Asante. Tulikuwa kwenye biashara. Unajua hata maswali sina kwa sababu nikimwangalia jamaa nashindwa aongei sana, lakini pia yani yupo kama Jux vile, yani ni ndio hapana, unajua zile.
Sasa unaelekeza mabaya, namzungumzia kwa mazuri tu.
Unajua kuna zile watu, kwa mfano kuna watu wanafanana na mtu fulani kidogo tu, ana interviews zinakuwa interview nyingi sana.
Akina Morapa.
Anataka kuwa star.
Yeah, ami hapana.
Okay. Uzuri ni kwamba wewe hujataka kuwa star kama Jux.
Hapana.
Unachotembelea ni upepo wako. Nyota yake umemwachia.
Yeah.
Chochote cha kumwambia?
Kwamba namkubali tu. Yeah.
Ungetupa hata nyimbo yake ambayo unaipenda, utaniua huwa labda kidogo tu.
Kwamba niimbe. Mimi kwamba sijaweza kuimba.
Imekuwa asubuhi hivyo hivyo tu hata unavyoimba.
Hapana.
Hata ukiwa unaimba kitandani nini wenyewe tu hivyo.
Hapana.
Vibaya ndo vizuri. Itanoga sana.
Tutakutana TikTok.
TikTok unaua sana.
Nashukuru sana.
Mimi nilisema Jux mbona ndo huyo? Kumbe ni mwana.
Bwana.
Sema blessed sana.
Au sio? Kinyamwezi sana mzee.
Una mpango wote wa kulaba kutengeneza gang kwa sababu ya Jux?
Nione gang langu. Hapana.
Kwa ajili ya Jux.
Yani kwamba na timu kwa sababu ya mafans wa Jux ya kumsupport.
Ya kumsupport yeye na vitu kama hivyo.
Yeah, hicho hicho kipo.
Okay.
Yeah.
Ana appreciate pia na yeye.
Yeah, kweli.
Tufanye kama tumalize show au sio? Uhakika kwa sababu kitu dhumuni kubwa ilikuwa ni kuwaletea wana JsTvShow, jamaa ambaye muonekano wake kwa asilimia 89 kasoro urefu tu wa Jux ni Jux huyu hapo. Ukimtizama anafanana kabisa na Jux. So nikaona sio kesi nikuletee huyu jamaa na wewe upate kuenjoy kama ulikuwa mfahamu. TikTok unatumia jina gani?
CRISS JUX.
CRISS JUX. Instagram?
CRISS JUX.
So kama unatamani kufuatilia vitu vyake vingi ambavyo anavifanya unaweza kumcheck TikTok, lakini pia Instagram. Unaweza ukaenjoy. Kuna vitu vingi sana anavifanya huko, lakini pia biashara yake. Hauna page ya biashara yako au zote hizo ndio
Ndio hiyo ile ile page yangu itakuwa na post muhimu.
utaanza kupost kazi, nguo na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah. Yeah.
African Boy.
Yeah.
Nakubali sana. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Instagram andika JsTvShow utatupata, lakini YouTube ni Bongo Touch. Bana, mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine tena na siku nyingine tena tutakutana tena, na leo tulikuwa na Jux mwingine tena. Asante sana. Ciao.